Sasa dhulma ya nafsi ni kuwa kuna jambo katika dini ima ni haramu na waweza kulijua, usitake kulijua. Leo ni wangapi wameacha wake zao hawakuwaregelea, kisha wakakaa wakaona, si bado hujaolewa, wakawawaishi. Kuna watu nawapa fact, ukweli, wameatana zaidi ya mara 30. Nini? Ati kisingizio au hasira zake ziko mbele mbele, yuasema tu yeye hakusudii. Yake kuna maneno ukiyasema hakuna, haihitajiwi nia. Kuna maneno ukiyanena hayahitaji nia, mafumbo ndio yahitaji lengo na madhumuni. Lakini mwambie mke, wewe bana usinikere, nishakuacha. Ati nia yake sikumwacha, alikuwa ni kumwambia tu, kumwambia tu, ndio umemwambia tu mara zaidi ya 30. Na tusitosheke, wallahi wamezaa katika hizo kila mara hizo na huzaa zawa na haramu, zawa na haramu. Kila mmoja ajikae afikirie, usiogope kwenda kuuliza. Shekhe, mimi kweli bwana, mimi nina hasira hiyo, mimi na mke wangu mara nyingi. Wajua, angalia talaka ubaya wake, si lazima umwambie mkeo. Yaani wewe ukakaa tu, ule mwanamke amenikoma hapa, mimi nishamwacha. Uko mkeo? Hako, ameshaachika. Sasa ni wewe utafute njia ya kufanya nini? Kumfikishia. Kwani wewe ukisema bwana, mimi mmeamua kumpa yule Sheikh Izzuddin, yaani ni mfano hautotokea, kumpa Sheikh Izzuddin nyumba. Kwa hiyo ile nyumba moja nishampa yeye. Yeye mwenye Mungu amemjalia na majumba kadhaa, akasema nyumba yangu moja nishampa, ni yake Sheikh Izzuddin. Mimi siko. Ni yangu si yangu? Ni yangu si yangu hiyo? La, la, hunitakia hata kupewa. Wewe unipi na mewa. He, hawezi kunipa kweli?